Tukiingia katika habari za michezo kimataifa, kiungo wa Chelsea Eden Hazard amesaini mkataba mpya wa miaka 5 na miezi 6 na klabu hiyo inayoongoza kwenye ligi kuu ya England. Mchezaji huyo raia wa Ubelgiji alisajiliwa na klabu mwaka 2012 kwa pauni milioni 32. Amecheza kwa mafanikio msimu huu kwa kufunga magoli 13 katika mechi 36 alizocheza. Akizungumzia maisha yake katika klabu hiyo, Hazard amesema kwa kipindi chote amekuwa akijisikia vizuri klabuni hapo. Tangu amejiunga amepata msaada mkubwa ambao umemfikisha katika kiwango kizuri. Hazard amemshukuru kocha Jose Mourinho na kusema amekuwa msaada kwake, amemsaidia kuongeza uwezo wake na kuwashukuru mashabiki pamoja na wachezaji wenzake ambao amekuwa akielewana nao kwa kiwango kikubwa. Naye kocha Mourinho amemzungumzia Hazard kama mchezaji ambaye amefikia kiwango kizuri ambapo anaweza kuendelea na kuwa mchezaji bora kutokana na umri wake kuwa mdogo. Hazard ameisaidia timu yake ya taifa ya Ubelgiji kufikia hatua ya robo fainali ya kombe la dunia mwaka jana. Akiwa na Chelsea amecheza jumla ya mechi 147 na kufunga magoli 43. Na klabu ya Queen Park Rangers imemtangaza Chris Ramsey kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo hadi kumalizika kwa msimu huu wa ligi kuu ya Uingereza. Kocha huyo ameteuliwa ikiwa ni siku chache zimepita tangu aliyekuwa kocha wa kikosi hicho Harry Redknapp kuondoka kutokana na kusumbuliwa na tatizo la goti. Kocha huyo wa zamani wa timu ya taifa ya Uingereza ya vijana chini ya umri wa miaka 20 alijiunga na QPR mwaka jana akitokea klabu ya Tottenham Hotspur. Ramsey mwenye miaka 52 amefanya kazi kwa karibu na kocha Redknapp wakati akiwa Hotspur. Amefurahishwa kupata nafasi hiyo na kusema ni nafasi ambayo mtu yoyote akipewa ataipokea na kuifanyia kazi. Kocha huyo kabla ya kuanza kufundisha alikuwa mchezaji katika vilabu mbalimbali, ambapo mwaka 1998 alianza rasmi kazi ya kufundisha akiwa na timu ya taifa ya vijana ya Uingereza, akijiunga na Charleston Battle na Marekani, akaenda Tottenham Academy na mwaka jana akajiunga na QPR.